Wapendwa taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni sana kwa tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni tarehe 20 ya mwezi wa 10 mwaka 2020, siku ya Jumanne. Katika siku hii Mama Kanisa anatualika tuwe tayari daima kwa ujio wa Kristo. Karibuni tusikilize Injili takatifu. Somo la Injili linatoka Luka sura ya 12 aya ya 35 hadi 38. Yesu aliwaambia wanafunzi wake, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Nanyi iweni kama watu wamngojeao bwana wao atakaporudi kutoka harusini, ili atakapokuja na kubisha wamfungulie mara. Heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Amini nawaambieni, atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Neno la Mungu. Ndugu wapendwa, ninawaalika kutafakari neno la Mungu tulilolisikia hivi punde. Bwana wetu Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, viuno vyenu na viwe vimefungwa na taa zenu ziwe zinawaka. Wapendwa katika Kristo, maana ya kuvifunga viuno na taa zetu ziwe zinawaka, Bwana anatutaka sisi tuwe tayari kwa wakati wote na tuishi maisha yasiyo na hatia, ili tuweze kuchuchumilia ukamilifu wa roho zetu, ili Bwana ajapo atukute tayari tumeshajiandaa kumpokea. Ili tuweze kuchuchumilia ukamilifu wa roho zetu, lazima tufanye bidii katika sala, kwani Bwana anasema, heri watumwa wale ambao bwana wao ajapo atawakuta wanakesha. Wapendwa, hapa swala la kukesha sio kwa kufanya dhambi, yaani kuiba, kuzini, kusengenya, kuchonganisha watu au kukimbia kutimiza wajibu zetu, bali ni kukesha katika kujiandaa kiroho kwa maisha yajayo baada ya hapa duniani. Bwana anatutaka sisi tusikate tamaa, tukeshe katika sala, tukiomba na kuzitakasa roho zetu kwa toba, yaani kupokea sakramenti ya upatanisho, kujuta dhambi zetu. Hivyo kila siku tupewayo na Mungu iwe nafasi ya kuongoka kwetu. Daima tuwe wavumilivu na waaminifu, ili Bwana ajapo atukute tu wasafi wa roho zetu. Wapendwa katika Kristo, tumuombe Mungu atujalie neema ili kwa tafakari ya neno lake tuweze kubadilisha mienendo yetu mibaya na kumfuata yeye kwa uaminifu. Tuache ile hali ya kufuata giza, yaani tusiwe kama wale watu ambao wanahangaika kwa kufanya dhambi na sio kuhangaika kwa kutafuta ukamilifu wa roho zetu. Tumuombe Mungu ili hapo ajapo atukute kweli tu wasafi wa roho na kutukaribisha katika makao yake ya milele. Tafakari hii imeandaliwa nami Frateri Andreas Mafuru wa jimbo la Tunduru Masasi. Ninasoma seminari kuu ya Mtakatifu Agustino Peramiho iliyopo katika Jimbo Kuu Katoliki la Songea mkoani Ruvuma. Ninasoma mwaka wa kwanza wa tauhidi. Tumsifu Yesu Kristo.